Pamoja na afua hii ya chanjo, swala la kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni ninalirudia, ni la muhimu sana, kwa sababu mikono yetu muda mwingi inakimbilia sehemu za uso bila kujua umeshika nini au umegusana na nani au umefanya nini. Swala la uvaaji wa barakoa, uvaaji sahihi wa barakoa tunaendelea kulisisitiza sana, hususan katika maeneo ya mikusanyiko na maeneo mbalimbali katika maeneo yetu, maofisini na sehemu nyinginezo. Na eneo hili ni muhimu sana, wananchi waendelee kuzingatia uvaaji wa barakoa, lishe bora pamoja na kufanya mazoezi. Swala la mazoezi na lishe bora, tunaimarisha miili yetu kupambana na maambukizi ya virusi. Kama mnavyofahamu, virusi vingi bado huwa havina dawa kamili ya kusema ya kutibu. Badala yake chanjo zipo, lakini dawa ya kutibu virusi mara nyingi huwa ni tatizo kubwa. Badala yake ni kwamba dawa hizi huwa zinasaidia sana kuondosha dalili na maudhi madogo madogo yanayosababishwa na virusi hivi kwenye miili yetu. Kwa hiyo nawahimiza sana Watanzania kwa hivi sasa tuendelee kutumia fursa hii ya chanjo ili tuendelee kudhibiti kwa nguvu zote ugonjwa wa Uviko-19. Tuendelee kufanya shughuli zetu za kiuchumi na za kijamii kama kawaida. Hakuna taifa ambalo linasema kwamba sasa tuko free. Badala yake tujue kwamba tunapambana Tanzania na mataifa mengineyo kwa umoja wetu kupambana na virusi vya korona. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kamati yetu ya wataalamu tunazingatia sana viwango vya kimataifa ambavyo sisi kama nchi mwanachama hai wa Shirika la Afya Duniani, chanjo tunazozitoa zetu zote zinatambulika kimataifa, ikiwemo chanjo ya Johnson and Johnson. Zaidi ya watu milioni 8 duniani waishapata hiyo chanjo, tena iko ni zaidi ya hao. Na labda wanahabari niwaambie, zaidi ya dozi bilioni 4.7 zimeshatolewa duniani kwa chanjo kwa watu. Kwa hiyo tunayo mafanikio makubwa. Sasa hilo nalolisema, chanjo ya J&J inatambulika kimataifa, na hata mkienda katika website yote au mkiangalia katika chanjo ambazo Shirika la Afya Duniani, chanjo ziko nyingi ambazo zimeendelea kutengenezwa. Katika takwimu ni zaidi ya chanjo 289 zilikuwa on pipeline. Lakini ukiangalia Shirika la Afya Duniani limeidhinisha chanjo takriban 8-9 mpaka sasa hivi, lakini linaendelea kuidhinisha kutokana na tafiti na uidhinishaji na ufanisi wa chanjo husika, hususan swala la kuzingatia ubora, usalama, ufanisi, lakini pia zile hatua za kufikia kuidhinishwa kutumika kwa binadamu lazima zizingatiwe. Hakuna hatua hata moja inayorukwa katika utengenezaji wa chanjo, kuipima chanjo, kuiona kwamba ufanisi wake ni bora kabla chanjo haijaidhinishwa. Na ndio maana unaona unaweza kuwa na chanjo 200 na kitu, lakini tumeishia chanjo mpaka sasa hivi 8 ambayo sema shirika limeidhinisha kutokana na takwimu za kitafiti ambazo zimeweza kuifanya katika maeneo mbalimbali.